Nasemanga nanjira mao ae. Cha nipumzikia hapa, hata nimetembea nikatembea nikachoka. Na kwani ama nuku zangu niliwaambia wakuja haraka haraka huku, kwani wako wapi? Ah, hawa haki ya Mungu sio wafanyakazi, wananifanyisha kazi ngumu, na nilikuwa nataka niwatume kwa wale wafanyakazi wengine, nipange wale wafanyakazi wengine waende Mwatate, sijui Mwatate, wote wamechelewa. Sasa wako wapi? Ama pesa zangu ndio wanaonanga ni zamani. Saa ya kulipa unaona mtu amekuja mapema, ama akikukosa ukiwa position yako, unasikia simu, Mama Shifuna, sijaona. Saa hii hakuna mwenye amefika hapa. Wacha ningoje tu.
Mama Shifuna, nimekutafuta kutafuta yote, ulikuwa umeenda wapi?
Wacha nikuambie, ngoja nikuambie. Unajua watu wenye wanatumikia mizimu wanakuanga na uchanja yao, na tena ukuje ukumbuke, si ulisikia watu kutoka Taita wakisema serikali isimishe mataa, inawazuia kuroga.
Eh. Eh.
Sasa mimi nami pia niko na njia zangu zenye mimi hupitia. Umenitafuta, umenitafuta ukitoka wapi?
Nimekutafuta, unaona ya masaa yetu yenye tulikuwa tumeachana na wewe. Nikasema acha tu nikutafute nikupee ule mtoto.
Sasa unanitafuta nini? Mtoto si ulienda kwenda kuweka kwa room. Ulikuwa unanitafutia nini?
Si nilikuwa hiyo harakati yenye nilikuwa nakutafutia.
Ulikuwa unanitafutia nini? Mimi sitaki story. Kunipangia story kama barabara ndio sitaki.
Mama Shifuna, wewe elewa tu nilikuwa nakutafuta. Si wewe ningekupata ndio ningekwambia chenye nilikuwa nakutafutia hiyo masaa.
Hey. Nikuulize mwanamke, unajua ni kama kuinama kufua ilifanya akili yako ikamwagika kwa besheni na ukasahau ukamwaga kwa choo. Mimi nimekuuliza ulikuwa unanitafutia nini? Nilikupea mtoto nikakwambia wewe peleka mtoto, mimi naenda shughuli zangu. Na unajuanga vizuri mimi nikishapanga Mungu mtu naendanga shughuli za
Shughuli zako.
wewe unaniambia nini?
Na si ndio nilikuwa nakwambia aje, hiyo masaa yote nimekutafuta nikiwa na yule mtoto.
Okay, sema.
Sasa baadaye tena ndio Mwajuma anatokelezea ananiambia Mama Shifuna anakuita.
Eh?
Sasa sielewi hii mambo inaenda aje.
Okay. Sasa umekuwa ukinitafuta na tumeachana na wewe tu saa hizi nikikwambia peleka mtoto. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Itakuwaje natumana tena ukuje?
Mimi nimeambiwa hivyo na Mwajuma. Mwajuma ameniambia unaniita.
Wacha nikuambie mama, kama ulifua akili ikamwagikia ikapitia kwa mapua ikaanguka kwa pesheni ukaenda kumwaga kwa choo, mi usiniletee ujinga. Kwa maana nimeachana na wewe nikikwambia kuna vijana nafaa nipange waende Mwatate wafanye kazi, si ni ukweli?
Ndio.
Alafu unarudi kunitafuta, unanitafuta, unanitafuta huku ukinitafuta nikufanyie kazi gani?
Si nilikuwa nataka nikupee ule mtoto alafu baadaye Mwajuma naye akatokelezea huko akaniambia unaniita. Sasa na wewe venye nilikutafuta nikakukosa na hiyo nini ikaenda tu hivyo.
Swali yangu ni hii. Unajua ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa. Ulikuwa unanirudishia mtoto.
Si ndio nilikuwa na sijui sasa hata akili yangu yani nimekutafuta hadi nikachoka. Sasa hata akili imechanganyikiwa.
Leo ni kama umechanganyikiwa. Ulikuwa unanitafutia nini? Kwa maana nasikia Mwajuma, mara mtoto, mara nilikuwa wapi? Sasa sikuelewi. Mtoto wakati nimekupea nikakwambia wewe mama fua nguo, peleka huyu mtoto kwa room, alafu kuje. Alafu before ukuje uende uongee na wale maboys wakuje niwapange niwaweke kwa gari waende side ya Mwatate before mambo iharibike huko. Juu nilikuwa nataka waende waue wale watu. Juu Omari na Awana IV wamenichosha. Sasa nataka wakufe wote. Wewe sasa unanikujia na okay, wacha tuache hivyo. Wako wapi hao vijana wenye nilikutuma basi?
Si ndio mimi Mama Shifuna wewe unielewi. Mimi nimeambiwa na Mwajuma unaniita. Sasa mimi ndio nimekuja mbio uniambie nini unaniitia.
Mimi okay.
Na wewe tena unaniuliza tena.
Ngoja nikuulize. Songa hapa, songa hapa. Songa hapa. Nataka uongee na mimi na hapa. Acha kurukaruka ni kama unaumwa na kuma. Umeambiwa na Mwajuma ukuje uniite. Ule mtoto nimekupea amefika kwa room ama ako wapi?
Mama Shifuna.
Susonge hapa.
Si mimi
Songa hapa, songa hapa. Nakuuliza, umeitwa na Mwajuma. Unasema umeambiwa na Mwajuma na kuita. Mtoto amefika kwa room ama hajafika? Hiyo ndio swali nauliza.
Mama Shifuna, acha nikuelezee. Shura wesi. Mimi nimeambiwa na Mwajuma unaniita.
Mimi sasa ndio nikakuja mbio unielezea unaniitia nini?
Swali yangu ni hii. Mama,
Yes.
unajua hii kazi unafanya si kufua nguo na si kuoshea wanawake vyombo na masufuria. Hii ni kazi ingine tofauti sana na ile kazi ulikuwa unafanya. Na usifurahie pesa ukakosa kujua unadili na mtu aina gani. Unanisikiza?
Nakusikiza.
Unanisikia?
Nakusikia.
Tunachekanga na waita sherehe, mnaenda sherehe. Lakini sasa mali unanielekeza sijui ni kwa shimo, sijui unanielekeza wapi. Kwa maana mimi nimekupea mtoto upeleke. Na nikakwambia mimi mwenyewe nitakupigia simu. Tulielewana hivyo?
Ndio Mama Shifuna.
Uliona simu yangu? Mtoto na Mwajuma na wewe mnapatana wapi, mnatokesana wapi? Mwajuma mwenyewe nilimuona saa ngapi?
Mimi sijui, mimi nimekutana naye akaniambia tu unaniita. Ndio nimekuja mbio Mama Shifuna. Si unielewe tafadhali.
Songesha kuma yako hapa, niletee kuma hapa karibu, niletee kuma hapa karibu.
Nielewe Mama Shifuna. Nielewe tu.
Mimi nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi? Songa hapa. Sijakupata na sijakuelewa. Hivi unaona nimesimama na wewe sijakupata, sijakuelewa. Unajua umekuwa ukifanya mambo zingine. Juzi uliniambia nimepotea njia, nikapatana na muwindaji, sijui nikafanya nini. Unajua nilikuwa na mwanamke mwingine alipenda kazi yangu, lakini alikuwa anaipenda kwa sababu ya wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa msitu, akienda analala nao. Pia wewe umeanza hiyo tabia.
Hapana. Hapana Mama Shifuna.
Unataka nikufanyie nini?
Mama Shifuna. Hata wewe mwenyewe unaelewa.
Okay. Ile swali nakuuliza haujanijibu, my sister. Mtoto, nataka uniambie mtoto amefika ama hajafika? Eh? Simama hapa, mtoto amefika ama hajafika? Tuongee. Nataka uongee.
Mtoto. Mtoto.
Utaongea? Utaongea ndio nauliza, utaongea.
Nita
Ushafika?
Haya. Bwana unamuuliza ashafika, alikuwa anafika wapi? Si ndio huyu Mwajuma?
Si hata tunashangaa tena amekuja na ameniambia tunaniita.
Mimi hapa.
Mwajuma. Si umeniambia Mama Shifuna ananiita.
Ongea, mimi sitaki uniangalie. Ndio huyu Mwajuma.
Mimi hapa.
Ama umuoni nikusongeshee, ndio huyu Mwajuma, ndio huyu hapa.
Mwajuma tafadhali. Si umeniambia Mama Shifuna ananiita.
Ndio huyu hapa. Simama hapa, simama hapa.
Nimesimama tafadhali Mama Shifuna. Mwajuma, si umeniambia Mama Shifuna ananiita.
Nakwambia mimi. Mimi sijakwambia.
Venye umefika hapo umeniambia nini?
Mwajuma tafadhali.
Ukikuja ukikimbia ni kama ule mwanamke ametoka juu ya mboro. Umeniambia nini? Umeniambia nini? Ndio huyu Mwajuma.
Mwajuma tafadhali usifanye ni uawe.
Sijakwambia kitu chochote.
Sasa ukiniruka Mwajuma nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Siko hapo.
Mwajuma usiniharibie kila kitu.
Sikutana na wewe.
Mwajuma.
Sijui.
Mwajuma.
Ulikuwa na nani?
Si umeniambia masaa mawili yamepita ukaniambia Mama Shifuna ananiita haki.
Hamna. Hapana, mimi sikuwa na wewe.
Ai.
Sikuwa na wewe.
Haya, nawe umekuja kufanya nini?
Kwa namtafuta.
Ulikuwa unatafuta nani?
Unatafuta mimi tena?
Si ilikuwa rafiki yangu.
Wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie.
Kwa namtafuta.
Unaona ile mchezo mnaniwekea ndio sipendi. Sipendi. Sawa?
Ndio.
Ni mchezo gani mnaniwekea? Wewe ulikuwa unatafuta huyu.
Wewe.
Huyu Mwajuma amesema.
Nilikuwa nakutafuta.
Mwajuma, unanitafuta aje? Na uliniambia Mama Shifuna ananiita. Mwajuma.
Nani mimi?
Si umeniambia Mama Shifuna ananiita.
Sio mimi, sio mimi.
Unajua leo mmenipata sichafuta bangi.
Sio mimi.
Na nime ile kujipini ni sijajipini.
Huyo
Walai ningewapea alama yenyewe hata mkitembea nikiwapea mission inaenda imenyoroka hivi. Ha?
kwa nikapigwa eh?
Aya. Umepigwa na nani? Tena mkupigwa imetokezea wapi?
Nimepigwa. Kwa nikapigwa wewe.
We mama, mwanamke mjinga mpumbavu. Umechukua akili umeingiza chini ya kuma. Mtoto amefika mahali alikuwa anaenda ama kunaendaje?
Mama Shifuna, mimi unajua mimi mambo ya mtoto mimi nimeambiwa tu unaniita.
Wewe ukitoka hapa nilikuambia aje?
Kwa nini unafanya nirudie maneno na sipendi kurudia?
Sasa hata wewe umeniambia aje? Unajua hii harakati ya kukimbia kimbia, hata unajua mtu wanasahau maneno saa zingine.
Umekimbia hapa ukaniambia umeambiwa na Mwajuma nimekuita. Na mimi hakuna kukuita, nimekuita.
Hivyo.
Nilikupea mtoto nikamwambia peleka mtoto kwa room, nitakupigia simu, kuna nataka kutuma mahali. Kuna vijana saba wanafaa wewe wanaenda Mwatate. Sasa wewe Mwajuma ameniita. Mara Mwajuma nilikuwa nakutafuta wewe. Ulikuwa unamtafuta nani?
Huyu nikafanya nikapigwa.
Mwajuma, si useme tu ukweli walai haki. Si kila saa ni kwetu naipatikana kwa hii mtego mbaya mbaya Mwajuma. Mwajuma tafadhali nitetee.
Hebu songa hapa. Mtego mbaya ni gani?
Nitetee Mwajuma.
Kwa nikapigwa na mtume.
Mtu eh?
Mtume ndiye alinipiga.
Alikupata wapi?
Alinipata mahali tu akaanza kunipiga. Mtu alikuwa amevaa nguo nyeupe.
Na ile dera nilikuwa nimekupea iko wapi?
Niambia nitoe. Sasa nimetoa.
Mtume alikwambia utoe dera.
Ndio.
Akaenda naye ama akatupa.
Mimi ndio nimeenda nayo nikaiacha kwa nyumba. Maana amesema nitubu.
Alafu ukatubu.
Mama Sifuna usinichape.
Na kulisaa ukatubu. Ulitubu.
Hapana.
Ulimwambiaje?
Niambia acha nikafikirie. Nikutubu.
Okay, hapo ulisema mzuri. Sasa tuache hiyo story ya kuchapwa, story ya kukuweka sijui kwa mtego. Mko hapa wawili. Mtoto ako wapi?
Mtoto
Mwajuma. Mwajuma. Tafadhali useme tu ukweli alafu ndio nitoke hapa surely wewe.
Kacha nikapigwa. Kwa mtoto mimi.
Mbona mnataka tu ni kila mimi kila saa ni kwetu nafungwa.
Sikuwa na mtoto, sikuwa na mtoto mimi.
Haya, mtoto ako wapi?
Mama Shifuna. Mama Shifuna.
Ongea, una mdomo yako. Unaona hiyo kierere unakuanga nayo ukitembea kwa barabara?
Si unipeleke pole pole. Hata ukinipeleka pole pole ndio naweza ongea.
Nilikutoa kwa kufua nguo, nimekuleta mahali pesa zinapeanwa bila kuinama kwa besheni ya mwanamke mwenzako. Mara ya mwisho kukuja kutafuta kazi nilikupata ukifua masuruali za ndani ziko na period. Saa hii nimekupea kazi, umeanza kung'ara, umeanza kunona, umeanza kunipeleka hivi. Ni kama nyoka inatafuta njia kwa nyasi ipite ikienda.
Sivyo Mama Shifuna haki, si hivyo.
Mtoto ako wapi?
Mama Shifuna.
Sitaki story mingi.
Unaona?
Mtoto ako wapi?
Unaona acha ni na unaingililia aje na wewe pia si unyamaze.
Mwambie mtoto yuko wapi? Mimi sikuwa naye. Sikuwa naye. Okay.
Mwajuma uko na kierere.
Umesema
Sawa, mwambie.
Ah. Niyo kierere yake ikafanya ukaniambia Mama Shifuna na tena sasa hii unaniruka ati hajaniita na hiyo tu kierere yako moja hiyo.
Hakuwa sikuwa na wewe.
Kila saa ni kunibomolea tu mambo yangu. Ah.
sasa, si umesema umekuja ukiniambia yeye ndiye amekuita.
Ongea naye.
Mwajuma, mlipatana na huyu
Ai Mwajuma.
Wewe sikupatana na wewe.
Mwajuma. Ai Mwajuma.
Sikujui. Sikujui mimi.
Kweli mbona unifanye hivyo? Mbona hata ai Mwajuma, ati unijui?
Sikujui, sikujui.
Eh? Mwajuma.
Mimi simjui huyu. Simjui.
mama? Unajua kulingana na ile dawa inatengenezwa kwa ajili yangu kupata nguvu, sitaki kukutoa damu, na hiyo sio sheria yetu. Lakini ungepata kama sitengenezewi dawa ya kuniongeza nguvu, ningekurarua na meno yangu mimi mwenyewe personally. Unanisikia?
Nakusikia Mama Shifuna.
Ile kitu nataka uniambie, na sirudi kukuambia tena, na sitaongea tena. Mtoto ako wapi?
Yuko wapi?
Mama Shifuna.
Yuko wapi mtoto?
Unaona? Acha nikuambie. Unaona? Unaona mtoto venye tulikuwa tunaenda hivi, alafu sasa unanishikia kiboko Mama Shifuna.
Mtoto ako wapi?
Aki Mama Shifuna usinichape.
Huyu.
Mtoto ako wapi?
Huyu hapa huyu.
Mtoto ako wapi? Nataka mtoto. Nataka mtoto. Mwajuma, ulisema ulienda kuambia huyu mimi namuita. Tulipatana na wewe wapi?
Hapo.
Wakati tuliachana nikakwambia wewe baki hapa, kuna kitu na ungojea hapa, kuna mtu anakuletea. Naye huyu nikampea mtoto apeleke kwa ile room tunaweka watoto. Imekuwa aje anakuja kuniambia mimi umemwambia mimi namuita, nawe unafika hapa nimejapwa na mtu.
Ndio.
Unajua nilikukeuza nikachukua vitu zako nikapeleka nikaziweka kwa nyungu kwa Ezemo. Saa hii kitu yenye umebeba ni ya mwanamke.
Ndio maana nimetoa.
Unakumbuka?
Ndio.
Na usipochunga utakuwa nyoka kwa hii msitu.
Nisamehe. Mimi simjui. Simjui.
Aya, hebu muongee venye mlipatana. Nataka wewe umwambie mahali nilikutuma, na wewe umwambie, umuulize mama anaitwa aje? Mama Shifuna.
Alikuwa amekutuma wapi?
Mwajuma, Mwajuma tafadhali.
Nataka tu mtoto. Mimi ile kitu nataka hapa ni ukweli ya mtoto.
Mwajuma, akisi unitetee. Mbona unaniruka?
Mimi sikujui, mwambie mtoto yuko wapi.
Mama Shifuna, pia wewe nitetee haki, si ati kila siku.
Sijui, sijui.
Maona, mimi nataka ukweli wa mtoto. Mambo na kukutetea na Mwajuma, hiyo mchezo mko naye hapa kwa hii kichaka sijajua.
No, mwanamke.
Hii ni makosa ya pili. Mara ya kwanza umeenda na ule mtoto, ikabidi mtoto akaokolewa. Ile kitu ilisaidia tu huyo mtoto amedungwa sindano. Wakati tulikuwa Kwale nikakupea mtoto, mtoto akakuja akaokolewa na the same same huyo mtume. Sijui mtume Elisha anga ama ni mtume nani. Wakati tumeenda na nyinyi Taita Taveta, yale mlifanya huko ikafanya wale wakina Omari wa cooperation ya kwenda kuokoa mtoto wakapata kupasi mali ya tukwa tunataka wapite. Sasa hii mmenipea kazi ngumu, inafaa nilipe mzaa Ezemo aweze kunipea madawa zingine niweze kwenda nazo huko. Sasa hivi venye tunaongea na nyinyi, mtume na dada Sara wanapanga jinsi wataenda wapi? Taita Taveta. Ni pesa dada Sara hajapata ya kumpeleka Taita Taveta. Na dada Sara akifika Taita Taveta, ile mishoni tunafanya huko finished. Yule mwanamke ni kisirani. Akikanyaka mahali hata before aanze maombi kila kitu inatetemeka. Na unajua mnanipotezea wakati, nafaa nikuwe niko kwa mzaa mababu. Hawa anatengeneza ile dawa tunaenda nayo. Sasa tuko hapa. Mwajuma, wewe sikujui. Mnanifanyisha kazi aje?
Wewe, mimi sijui.
Wakati tulianza hii kazi niliwaambia Ezemo hataki mchezo. Na nikarudi nikawaambia Mtume Elisha, Mtume Aziz, Mtume Zion, Mtume Oktoto, Mtume Olumu wameinuka na dada Sara wanataka kuvunja zile njia zetu sisi biashara yetu tunafanya. Hii kazi ikisha tunaenda kufanya biashara gani? Na inafaa watoto wao wanasafirishwa wanaenda Tanzania.
Sijui. Wewe
Mwajuma, Mwajuma tafadhali.
mwambie mtoto yuko wapi?
Sasa namwambia nini Mwajuma na wewe ndio unajua penye mtoto yuko, tafadhali Mwajuma.
Mwambie mimi sijui mtoto yuko wapi, mimi sijui.
Ai Mwajuma. Ai Mwajuma.
Sijui. Niko chini ya mguu yako, mimi sijui.
Na hata hamkumbuki wale wachawi wale wako Taita wenye walisema wanataka wazimishiwe taa uchawi uendelee. Huko huko ndio tunatoa hata madawa. Sasa mbona mnaniharibia safari yangu? Mbona mnaharibu safari? Kwa nini mnaharibu safari?
Mama Shifuna hatuharibu safari.
Na huyo mtoto nilikupea. Huyo mtoto ndiye alikuwa macho ya Ezemo na mimi. Mtoto ako wapi?
Mama Shifuna. Unaona? Mtoto Mwajuma. Mwajuma na pia si useme tu ukweli Mwajuma.
Sijui.
Mwajuma sema tu ukweli mambo ishe tafadhali.
Sijui mimi. Sijui maneno.
Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Songa hapa. Simama hapa.
Nakuomba.
Usituchape Mama Shifuna.
Simama hapa. Simama hapa.
Nimesimama, nimesimama.
Nataka msimame muangalie huko. Si ati mnaniangalia. Nataka mteke sikio na mteke sikio kabisa.
Ndio.
Naondoka mahali hapa, nikirudi nipate ukweli mtoto ako wapi. Maumbwa nyinyi.
Wewe mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi wewe? Mtoto yuko wapi? Mimi sikujua.
Mwajuma, wewe unajua umeanza umenizoea sana wewe.
Sikujua mtoto yuko wapi?
Mwajuma unajua umenizoea.
Mtoto yuko wapi? Mimi sijui.
Mwajuma unajua umenizoea sana wewe.
Sijui mtoto yuko wapi. Okay.
Nani mtoto wako wewe?
Wataka vita eh?
Mwajuma wewe, unafikiri unaweza nipiga mimi?
Wataka vita?
Nafikiri unaweza nipiga?
Najua. Mtoto yuko wapi?
Unafikiri jana mtoto wewe.
Patiana mtoto mama.